Mtangazaji wa kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM Dida Shaibu amefariki dunia, na hii ni kwa mujibu wa mtangazaji mwenzake Maulidi Kitenge ambaye ameandika ujumbe huu kupitia Twitter na kushare kupitia Instagram akisema kuwa Dida Shaibu wa Wasafi FM amefariki dunia. Lakini taarifa nyingine ni kwamba amefariki akiwa amelazwa katika hospitali ya Muhimbili. Sasa habari bado ni mpya sana, bado hatujafahamu chanzo cha kifo chake na alikuwa anaumwa nini mpaka kulazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Lakini ni pigo kubwa sana kwenye tasnia ya utangazaji, tasnia ya radio hapa nchini Tanzania, kwa sababu Dida Shaibu ni moja kati ya watangazaji bora kabisa wa radio ambao wamefanya kazi vizuri sana kwa muda mrefu, akianza tasnia yake kama mwigizaji enzi hizo, lakini pia kipaji chake kikagundulika zaidi pale ambapo alipojiunga na Times FM ambapo alifanya kazi kwa miaka mingi kabla ya kuhamia Wasafi FM, ambapo kwa sasa amekuwa akifanya hicho kipindi cha Mashamsham, moja kati ya vipindi ambavyo vina mashabiki wengi sana hapo Wasafi FM. Kwa hiyo sisi hapa SnS tunajiunga na familia wenzetu wa Wasafi kwa kufiwa na Dida Shaibu, na tutaendelea kukujuza zaidi taarifa zitakapotujia kuhusiana na msiba huu mzito, na hasa hasa alikuwa anasumbuliwa na nini mpaka kulazwa na hatimaye mauti yake. Basi Mwenyezi Mungu ailaze roho yake Dida Shaibu mahali pema peponi. Amina.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.